Asifiwe. Karibuni sana katika channel ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali. Sasa na Bwana anavyonijalia. Kama wewe ni mgeni bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment na Mungu akubariki. Leo ni siku ya Jumamosi, huwa na share neno la Mungu kwa ufupi sana, na naomba uangalie mpaka mwisho. Tumeanza series hii ya 6G au G6 za amani. Tumeangalia wiki iliyopita G yetu ya kwanza. Kama hujaangalia naomba rudi nyuma, utaenda kuiona. Leo tunaenda kuangalia G yetu ya pili, na G yetu ya leo ni guard au linda au hifadhi. Neno la Mungu linatuambia katika Wafilipi 4, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hapa tunaona nia, Kiingereza huwa wanasema your mind, inawahifadhi your mind. Umeshawahi kutokuaga na amani wewe? Kitu gani ambacho kinatokea? Saa ingine moyo unausikia unapita hivi. Ndio hapa anaposema itahifadhi mioyo yenu. Yaani moyo wenyewe unafanya unalipuka. Akili kama umechanganyikiwa, amani hamna. Mawazo mawazo kweli, usingizi hauna. Lakini tunaambiwa amani ya Kristo sio amani ya ulimwengu huu. Sasa watu wengi huwa wanaitafutaga amani ya ulimwengu huu. Kufanya nini? Kujaribu wakifikiri itaweza kuhifadhi mioyo yao, itaweza kuhifadhi nia zao. Baadaye wanakuta hamna kitu kama hicho. Na watu wanatafuta hizo amani na hizo nani kwa kufanya nini? Ndio unakuta hawa watu wenye hela sana, unawakuta wana madaktari wao wa kuwachoma sindano za usingizi walale, kama Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa anachomwa sindano tu alale. Alale huku mwishoni mwisho alipofika, nimeangalia documentary yake, alikuwa tu anaomba, kila akiamka anaomba aongezewe. Anaambiwa nani, dozi ile bado haijaisha, uruhusiwi. Yaani kama vile ambavyo labda unaambiwa kunywa paracetamol ni mara mbili kwa vidonge viwili mara tatu, yeye hataki kama mara saba, ndio alikuwa anajitaka na overdose. Wanamwambia unaji overdose nita kwa sababu alikuwa na nguvu, watu wanampa, na ndio maana daktari wake alishtakiwa kwa sababu ya kutokukosa amani. Yani anaona shida ku face the reality, anaona ni afadhali alale. Unakuta wengine wanakuwa wanajificha kwenye pombe kupata amani yao, lakini sio amani ya kweli. Pombe ikiisha unago pale pale. Drugs, sex, shopping. Mwingine anaenda tu shopping, ananunua hata vitu asivyovihitaji. Akirudi nyumbani, akifika akiviangalia anasema what have I done? Kuvirudisha virudisha, anaviweka. Ndio unamkuta mtu anakuwa hoda. Yote hiyo ni ya amani. Mwisho akija kuangalia, ndio maana Solomoni alikaa akaangalia akasema mambo yote ubatili. Ameoa wanawake 300, masuria 700, bado amani haipo. Umeona? Kwa hiyo wapendwa, ni muhimu amani hii tunaizungumzia ni ya Kristo. Ndio amani pekee ambayo Bwana Yesu alituachia. Akasema amani hii nawachia ambayo ulimwengu hautawapa. Hamtaipata ulimwenguni, hautaipata kwenye vitu, hautaipata kwa watu. Wengine wanasubiri wapate amani kwa watu, akikosa kwa mtu anagombana naye. Wengine wanafikiri watapata amani kwa ndoa, anaolewa ili apate amani, akiolewa anakuta hamna amani, akioa anakuta hamna amani. Mwingine anafikiri akipata mtoto ndo atapata amani, anapata mtoto, amani ndio kwanza inazidi kuondoka. Yaani kiukweli amani inapatikana kwa Mungu. Maombi yangu tukaitafute amani kwa Mungu na Mungu atupe hiyo amani katika jina la Yesu. Mimi naishia hapo. Naomba kama hujasubscribe, subscribe, share, like and comment. Tuonane wakati mwingine kwa another G. Amen.